Umesomea chuo cha ualimu.
Amen.
Okay.
Lakini umekuja kuwa mchungaji.
Mtumishi wa Mungu.
Okay, sawa. Sawa, umekuja kwa mtumishi wa Mungu.
Safi sana.
Hapo kuna story pia hapo.
Tuachane sawa. Sasa hapo nataka twende hapo.
Amen.
Tuachane kwanza na mambo ya utumishi wa Mungu. Turudi kwanza kwenye interest ya elimu nyingine ya ualimu.
Walimu. Ndio. Amen.
Aha. Sasa chuo cha ualimu ulisomea wapi?
Nimesoma pale Tunduru chuo cha Kiuma.
Ah, Kiuma.
Amen.
Ah,
Nakifahamu sana.
Amen.
Ehe, nakifahamu sana.
Amen.
Ah, kwa nini haujawa mwalimu?
Ni historia ndefu kidogo hapo.
Ndio.
Nimesomea ualimu lakini natumika kwa Mungu.
Lakini unatumika kwa Mungu.
amina yani.
Ehe. Ndio nami nataka nijue kwa nini.
Amen.
Kwa mfano kama mimi umeniona, mimi naitwa Director Nyomi.
Amen. Ndio.
Sawa?
Amen.
Profession yangu kubwa na mimi ni mwalimu vile vile.
Amen.
Ehe, nimesomea wapi?
Ndio.
Nimesomea Mbeya,
Ah, yani ndio mbona
Ndio.
St. Agley.
kuniambia mimi?
Amen. Ubarikiwe sana bwana.
Amina, amina.
Sikuwa najua.
Ehe,
Mimi mwenyewe najua leo.
Amen. Amen.
lakini nimekuja kuwa mtangazaji.
Ndio.
Kwa nini nimekuwa mtangazaji?
Ndio.
Kwa sababu ni hobby.
Ni obi.
Yaani ni kitu ambacho kiko ni passion yangu.
Moyoni
Amen.
Unaona? Na ndio maana nimekuuliza kwa nini haukuwa mwalimu?
Ndio. Amen.
Ehe,
Ni historia ndefu kwa sababu kazi za Mungu mara nyingi sana hatutakiwi kuzifanya kwa sababu umependa kufanya, na hutakiwi kufanya kwa sababu umejisikia kufanya au kwa sababu umemuona fulani anafanya na wewe ufanye.
ndio. Eh, ndio, ndio.
Kazi za Mungu ni tofauti kidogo, ni kwamba ni lazima Mungu akuchague ndio ufanye.
Sawa.
kabisa.
Ina maana ukifanya bila kuchaguliwa na Mungu utaharibu huko mbele.
Eh, sawa sawa.
Kwa hiyo kabla ya kufanya kazi ya Mungu natakiwa kujiuliza kwanza kama Mungu amekuita kweli.
Ehe,
Na ndio maana mimi kwa nini nimesomea ualimu na niko kwenye utumishi wa Mungu?
ndio, ndio.
Ni kwa sababu wakati namaliza chuo cha ualimu, siku ya mwisho ya kukaa pale chuoni, Mungu aliniambia ya kwamba unamaliza chuo lakini usiende kufanya kazi ya walimu, nenda ukanitumikie mimi.
Mm. Sawa sawa.
Amina.
Na ni maono makubwa alinionyesha watu wengi sana mbele yangu. Akanionyesha, akaniambia utakwenda kuwachunga hao watu wote.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ili kuyafikia yale maono natakiwa niendelee kufanya bidii katika Mungu mpaka yatimie.
Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana.
Yaani ubarikiwe.
Amen, amen.
Ubarikiwe sana.
Amen.